Ni mchezo kati ya timu ya Kipanga dhidi ya timu ya Machomane. Kwa upande wa timu zote mbili mambo ni fuli mkoko. Una hapa Khamis Ali Rashid,
Kipindi cha kwanza watatoa mashambulizi kutoka kaskazini kuelekea kusini. Neva Adlebin Kaboma jezi nambari 25, Hamis Khalifa Mchengule jezi nambari 21, Ahmed Brikaliusi jezi nambari 3.
timu ya Kipanga ikiwa wanapeana ari na kuzungumza zungumza kabla ya kuanza kwa dakika 45. Timu ya Machomane, benchi la ufundi
Waliopo benchi Machomane 8, Othman Nalawi Kasim jezi nambari 11, Abdurrahman Rashid Khamis jezi nambari 27 na
wao wamekuja na msemo wao wa Waarabu wa Pemba, tunajuana kwa vilemba. Dakika 45 za kipindi cha kwanza,
Husni Salim Rashid jezi nambari 13.
timu ya Machomane wao ndio wanaanza na mpira.
Mzee Ali Abdallah anasaidiwa na Salim Haji Mwadil.
Neva Kaboma apindua mtu banka,
Meneja ni Mbaruk Khamisali, mtunza vifaa ni Alawi Kasim Said.
piga mpira mrefu, pasi juujuu, wabatizo ile, bado mpira unawekwa ndani, ondosha juu juu, naingia ndani kule, anakataa Haji Idrisa Drogba, bana nyunyiza katikati, ondosha juu juu, nachonga mali, anaondosha juu, Kaboma tena napiga mpira mrefu juu, umepita bado, tupo mpira. Masuda nafanywa makosa na Khatib Kombohero. Kaboma Juma Khatib, tupa mpira, eko ndani kule, Diara napiga lakini mpira unatoka nje. Fyongo mido kubwa namwekea Mundhiri Diara, naingia ndani, seti ile, mwamuzi Furhani Isa anafunika ile, anasema ni tuta. Ulikuwa mpira mzuri ndani ya boksi na Mwindi Diara kaunawa mchezaji wa timu ya Machomane. 1 2 3, Mundhiri Abdallah Diara, Mundhiri Diara anapaisha mpira juu, natupa kwa penalty ile ambao walizawadiwa na kupata. Tengule jazwa ndani kule, eko chini chini, Komoro anakaa vizuri, piga mpira juu juu, piga kichwa, kinakuwa chepesi kwa mlinda mlango, eko mpira juu, Komoro tayari ameshatokea. Kiungo wa nchi ambaye anapiga gula shoto, toa pasi nzuri kwa Neva Kaboma, naingia ile, atapita, nyunyiza ndani kule, rusha juu, bado Ahmed babatiza. Kaboma anapunguza mtu, milo kubwa katika dimba, mpiga mpira juu, alifungua ile bado kujuma, lakini akaenda kukwatuliwa. Ni Khamis Khalifa ambaye amekula kadi ya njano. Khamis Khalifa mwamuzi anaruhusu kupiga mpira ule, Banka toka mpira nje, aliseti kwa vipimo vile. Tayari katika nafasi, jaza ndani, naiacha mido kubwa, mido kubwa, toka mpira nje, piga mpira mrefu juu, Mundhir Diara namtoka mlinzi wa timu ya Ameingia ndani ya boksi, nafasi nzuri, Mudhiri na kula besela ole. Kombo Hero amekuja kuweka ulinzi, kuweka reli ile. Pasi nzuri kwa Neva Kaboma, Tafari anaingia ndani ya boksi, Neva Kaboma, Neva anawaambia njoni. Aga. Aga. Anawaambia kidao ambacho mlichokuja nacho kutoka kisiwani Pemba ndicho hicho hicho, na kwekeni zawadi ya bao hili la kuongoza. Kazi nzuri iliyofanywa na Kombo Hero, akaiseti ile pasi nzuri iliyokwenda kumkuta Neva Kaboma, afanye nini? Kapiga shuti ambalo limefanya mlinda mlango awe hana cha kufanya. 1-0.
Dakika 28 Kipanga wana
Kipanga 1, Machomane 0. Pandisha mpira juu juu kule. Neva Kaboma ameshasetiwa ile, bado kuna mpira anapambana. Mido kubwa. Apindua mtu vizuri, mido kubwa, mido kubwa. Aka anafanya kazi ambayo alifanya Neva Kaboma. Kipanga ina furaha, angalia hiyo. Alimsetia mido kubwa, kaiweka ndani ya wavu moja kwa moja. Mlinda mlango akazidi kuwa anashindwa jue nini cha kufanya. 2-0 mapema tu. Kazi nzuri inafanywa na Kipanga hapa, mabao mawili yameandikwa haraka haraka.
goli la pili la Kipanga likifunga.
Badiliko ya mapema kwa upande wa timu ya Machomane,
Mabadiliko kwa upande wa Machomane, jezi nambari 25 anatoka Kasim Talata Salim, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 27 Abdulrahman Rashid Khamis.
ondoka Kasim Talhata Kuru, nafasi yake inachukuliwa na Abdurrahman Rashid. Nafanya kazi nzuri, napiga pasi tamu kwa Kaboma. Kaboma bado nafasi nzuri, Kaboma anamuingiza ule, mekubali, napiga mpira juu juu. Hamid Gaucho na toa pasi tamu kwa Neva Kaboma, weka katika kifua ile, atafanya nini? Haya, ingia ndani ya 18, jaza kule, bado mpira upo ndani ya boksi, anaosha juu juu, Banka Mchengule, jaza ndani, nafasi nzuri, ingia ndani ya boksi, weka ile, Ahmed Nyaka mlinda mlango. Wachezaji wote wawili, kipenga kinapigwa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Mchezo namba 104 PBZ Premier League, Kipanga dhidi ya Machomane unakwenda mapumziko dakika 45 za kipindi cha kwanza zikimalizika, na Kipanga anakwenda mapumziko akiwa na
Mapumziko, Kipanga wakiwa na uongozi wa mabao 2-0. Mwamuzi anaruhusu kuanza kwa mpira huu na sasa ni zamu ya timu ya Kipanga. Neva Kaboma ingia, punguza ile pasi nzuri, Fadhil jaza ndani kule, toka mpira nje, juu juu. Mabadiliko pia yanafanyika, wanatengeneza sasa, napiga mpira juu juu kule, nakula kadi ya njano. Tuangalie hapa atafanya nini. Jaza ndani kule, babatiza ukuta wa timu ya Kipanga. Kona Banka Abdurrahman weka juu, nafasi nzuri, atafanya nini? Husni, Husni Butole bado Kubut Said, licha hivyo lakini mpira alikuwa tayari ameshatoa nje. Angalia hiyo migongo hapa, Husni akapiga mpira lakini ukawa hauna nguvu. Banka mido kubwa, naanza mpira kwa Muthidiara, anaingia ile na mpunguza mtu Muthidiara ndani ya boksi, Ondosha juu juu, anarudisha mpira kwa kichwa kwa mlinda mlango, anaweka mpira mrefu juu, badili upande ile. Kamad weka kati, mewahi mpira Mundhiri Diara punguza ile ndani ya boksi, mwamuzi ana sema penalty. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Kipanga,
Mabadiliko upande wa Kipanga, jezi nambari 21 anatoka
anatoka Khamis Mchengule, nafasi yake
Hamis Khalifa Mchengule, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji.
tayari mwamuzi anaruhusu kupiga kipenga 1 2 3. Mundhiri Abdalla anazidi kufanya mauaji, anapiga mkwaju wa penalty ambao umekwenda moja kwa moja katika kimia.
Dakika 63, Kipanga anaandika goli la tatu.
Angalia hiyo, alisetiwa hapa, atuliza mpira, ampunguza mtu, kaenda kufanya makosa. Maamuzi ya mwamuzi ni kwamba mkwaju penalty, angalia umekwenda moja kwa moja ndani ya wavu, akamtungua tu mlinda mlango Ali Juma. Unako ndani kona ile, nazuia bado, apiga naondosha kwa kichwa na Drogba. Unaweka mpira juu juu, nafasi nzuri, Masud Salim alisetiwa mpira mzuri wa kichwa, akapiga shuti ambalo limekwenda moja kwa moja ndani ya wavu. Mshale umenyoka kweli kweli, akashindwa kuona mpira ule pale. 1-3. Alia ule Sami voli ile imepigwa na Masud Salim, mlinda mlango akawa hana cha kufanya. Bado wapo katika mpira, nafasi nzuri kwa Mido Kubwa katikati ile, pindua mtu, jaza ndani kule, Ahmed Ali kalia hiyo, alimpindua mtu kajaza ndani kule.
Goli la nne la Kipanga lilifungwa dakika ya 70 na mchezaji aliyevalia jezi nambari 13 Ahmed Al Omar.
Ahmed Ali akaunganisha mpira moja kwa moja ukaenda ndani ya wavu. 4-1. Kipanga 4, Machomane 1. Kipanga Ahmed Ali
Anaitwa nje Ahmed Al Omar, jezi nambari 13, nafasi yake inachukuliwa na Talib Hamadi Makame aliyevalia jezi nambari 18.
natoka nje, nafasi yake na chukuliwa na Talib Hamad. Naweka pasi nzuri, jaza ndani kule,
Jezi nambari 5 anaitwa nje Said Juma Hamadi, nafasi yake inachukuliwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 11 Othman Alawi Kasim.
anatoka Saidi Juma, nafasi yake inachukuliwa na Othman Alawi, tumikia pia timu ya Telefoni kule Ruvuma, inachongwa kule, unapigwa mkwaju mkali wa adhabu. Angalia makosa aliyofanyiwa Neva Kaboma. Kamari Faki akapiga mpira ule wa adhabu ukaenda moja kwa moja kwenye kimia. 4-0, 4-1.
Nambari 8 Abdullah Seman Kombo anatoka, nafasi yake imechukuliwa na mchezaji aliyevalia jezi nambari 19 Abdullahi Hamad Sheha.
Kutoka Abdullah Suleiman Mido Kubwa, alikuwa na mchezo mzuri kwelikweli, kufunga bao pamoja na kutoa pasi ile ya nafanya nini, weka pembeni kule, bado anapenyeza pasi nzuri, nafasi Masud Salim, Masud Salim anawaandikia timu ya Machomane bao la pili. Pasi nzuri kwelikweli aliyetengezewa hapa, iko ndani, naondosha, bado nafasi nzuri, Husni anafanya nini? Napigwa ile juu juu, mlinda mlango anakwenda kula kadi ya njano hapa.
Kutokana na kubuy time anapoteza muda, alikwenda kuchukua mpira nje ya lango. Maamuzi ya mwamuzi ni kwamba kula kadi nyekundu, anakula kadi nyekundu, itamlazimu mwamuzi amalizie kwa namna hii hii. Ana ingia sasa na kipenga kinapigwa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha pili.
Dakika 90 za mchezo na 100 na
Mabao matano wamempiga mtu mkono wa nyani hapa,
baadaye saa 1 jioni katika uwanja wa Amani, mwendelezo wa PBZ Premier League, Zimamoto dhidi ya Black Stella.
huku timu ya Machomane wakitoka na mabao mawili, mabao ambayo amefungwa na mshambuliaji wao Masud Salim.